Ilikuwa sasa ni makanisa. Kanisa ndani ya mji inakuwaka ni sawa taa yenyewe unaweka kwa mlima na watu na wanaweza kuona nuru yake. Hivi Yesu mkiona wakati alipokuwa huko alisema, ninyi watoto wangu mko nuru ya nini? Ya dunia. Na mtu hawezi kuweka taa chini ya nini? Ya kitunga, lakini anakiweka juu ya kinara kusudi watu waone. Hivi ninyi wenyewe mmeamini mjue taa. Vinara saba vilirepresente makanisa, na hizi makanisa hatutasoma zote, nimechagua tu kanisa moja. Na kanisa hii mwenye aliandikia kanisa hii wanasema alikuwa amekufa na sasa yuko hai. Mwenye aliandikia kanisa hii alikuwa amekufa, lakini kwa sasa anaishi tena. Si mwingine ni nani? Ni Yesu Kristo ndio mwenye aliandika hivi makanisa haya. Mwenye alikuwa anazungumza na makanisa ni Yesu yeye mwenyewe. Na ukiangalia kwa kila kanisa, wakati alikuwa anamaliza message yake, alikuwa anasema aliye na sikio asikie neno Roho anaambia makanisa. Hivi Yesu alikuwa mwalimu mkubwa, na ukiona maisha yake hakumaliza hapa duniani miaka mingi, alimaliza miaka 33 tu, lakini hii message ilikuwa complement ya message zake zenye alikuwa amehubiri hapa, na aliituma kanisa mbalimbali na iko kule juu. Hivi mtupe macho kwa kanisa la Smurna sasa, tangu verse ya 8. Ukiangalia ndani ya Biblia, wenyewe wanakuwa na Biblia ya Swahili, wanasema hii periode ilikuwa periode mbaya yenyewe waliandikia hii kanisa. Na wanaandika hapa, wanasema muda wa mateso makali. Wenyewe wanasoma historia, ilikuwa periode ya mfalme mmoja amberere mkubwa mwenye alikuwa anaitwa Constantin le Grand. Kuwa kabisa periode mkubwa, watu waliteseka kwa njia yote. Na hivi hii kanisa ya Smurna inarepresente ile muda ya magumu, muda ya tabu yenyewe mnasikia waliintroduce hata watu wengine ndani ya guruguru za mafuta, haikuwa inatokota. Wakati mnasikia walikuwa wanakokota mtu sawa kutoka hapa mpaka Musienene, wako wanakokota chini. Mnasikia ndani ya makanisa hii wanasema walikuwa wanaleta nyama mkali, wanazileta zinakutana na mtu zinamrarua. Na mnakutana ndani ya periode hii wanasema kama ulikuwa unatia confiance yako kwa Yesu, walikuwa wanaleta msumeno wanakukata na huko viva, wanakukata vipande viwili. Ilikuwa periode ya magumu, periode watu walisumbuka. Na hivi Smurna inarepresente periode ya magumu mu eglise primitive. Na sababu ya hii mtupe macho sasa kwa verse yake ya 8b inasema hivi, maneno haya anasema aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa naye anaishi tena. 9, ninajua nini matendo yako. Mungu anajua yote yenye unatenda. Ninataka kukuinformea kuwa yote yenye unafanyaka Mungu anasurveiller. Ewe uliyefanya mchana, ewe uliyefanya usiku, ewe uliyefanya njiani, ewe uliyefanya porini, anajua. Unaweza kashia watu vyote na Mungu anajua. Na nina kuinformea kuwa anajua na vyenye viko mroho yako pale. Anajua. Ninajua nini matendo yako. Kwa lugha nyingine unasikia wanasema anajua hata tabu yako. Kiangalia lugha zingine utaona hivyo. Mungu anajua taabu yako.
Mukinani aliandika nyina shughuli wao. Hivi kama ulikuya na uko na problem, Mungu anajua probleme yako. Anajua na anasurveiller ile akiwa mu bureau yake kule. Neno la pili lilinishangaza, linasema anajua vile umaskini wako. Mungu anajua nini? Umaskini wako. Kama hauna kitu, Mungu anajua. Masikini anaishi mutatu, na masikini ukimkuta langage yake na kuwaka ya magumu. Hivi mtu mwenye hana kitu tukuwe tunamwombea, anakuwaka na shida. Na umasikini mtu hawezi kuuza sokoni. Hakuna mstari ya mule msoko kusema hapa utauza umasikini. Umasikini ni kitu kinafika kwa mtu, mtu na hapendi, ni kitu ya volontaire. Alors, wandugu, Mungu anajua taabu yako, anajua umasikini wako. Sasa ngoja niwafunulie siri. Wenyewe wameamini wakihesabu wa masikini, usijiweke kulisti. Kama umeisha kuamini wakihesabu wa masikini, usijiweke kulisti. Na kama ulikuwa unajiweka kulisti ya wa masikini, ujitoshe hapo. Kama umeamini. Na kama haujaamini, ujirudishe hapo. Tusome ile shairi niwaonyeshe mu Biblia. Wakorintho wa pili sura yake ya 8, niwaonyeshe ya kuwa tuko riche na utajiri wetu unafichama, watu wengi hawajui. Wakorintho wa pili sura yake ya 8 verse yake ni ya 9. Wakorintho wa pili 8 sura yake ya 8 verse yake ya 9. Nafikiri umepata. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, namna alivyokuwa tajiri, lakini kwa ajili yenu alikuwa masikini, hata ninyi mupate kuwa watu gani? Kwa umasikini wake. Tupige mikono kwa Yesu. Yesu alikuwa tajiri mbinguni, lakini akaona atelemuke, akuye kututafuta. Sasa hapa duniani akajifanya nani? Masikini, kusudi tukue watu gani? Matajiri kwa njia yake. Hivi yule mwenye ameamini uko milionere, ambia mwenye pembeni yako tuko mamilionere wa Yesu. Mamilionere. Na pesa zetu hazionekane na nini? Na macho. Utajiri yenye tuko nayo watu hawawezi kuiona na macho. Ni richesse privée kabisa, secrète kabisa ndani ya mtu. Tungelikuwa na wakati kumbe tunapitisha kila mtu mmoja hapa, mmoja mmoja alete richesse yenye iko ndani yake. Hao watu wenyewe mnaona wanaficha vitu mingi. Kila mtu kuna utajiri wake. Na ile utajiri huko siku moja tutapitishaka watu hapa, tupatie kila mtu 3 minutes aonyeshe utajiri yenye iko ndani yake. Tuko na watu wenyewe hawajui jinsi walisaa kuwa riche. Hivi nilipenda kwa leo kukuambia ya kuwa Yesu anajua jinsi uko masikini, lakini entre parenthèses uko nayo. Wow. Uliona ile entre parenthèses mu Biblia? Turudie pale muone. Kuverse yake ya sumuru na ndio tunarudia. Kuverse yake ya 9 ndio ile verse iko na uko unaisoma mara na mara. Sasa situation inaharibika, unasema hata halina kama iko tajiri. Angalia kwa verse ya 9. Ninajua matendo yako na mateso yako na umasikini wako, entre parenthèses, lakini wewe Ni tajiri. Asante. Mumekubali kisi mko matajiri? Mumeisha kubali au mnadute? Mko mnajiuliza sasa, huyu mshakuru alituletea mfuko ya dolari atatugawia. Sikukuu ya nani? Sina dolari za kugawa. Mimi mwenyewe niko na richesse. Iko mbinguni. Ule ndio maana akaweka richesse yake. Na richesse yake macho hii ya nje haionaki, lakini macho ya kiroho ndio naona ile utajiri. Hivi wadada mnakuwaka na teorema ya kusema sitaolewa na masikini. Mwenye iko na ile teorema haibadilishi. Useme sitaolewa na msie, mimi nitaolewa na mwamini. Hawa wagarso wenyewe wameisha kuamini ni barishi. Hawa hawana, lakini wako rishi. Hivi singo yake tajiri utamkosa. Utachelewa. Hivi aliyeamini ni tajiri. Aliyeamini ni tajiri na Mungu amemtajirisha kwa siri, mtu na hajui. Hivi richesse hii Mungu alisaitayarisha kwa wenye wameamini. Na Yesu anaigawa kwa kila mtu wakati anadecide kukuwa karibu na yeye. Basi neno la kufata, mtu wa Mungu hakosake magumu. Pahali mtu wa Mungu iko akote yake unakuwaka sinagogi na wenyewe wanamderaji. Na ile sinagogi mulipata jina yake, wanasema ni sinagogi la nani? La shetani. Grupe ya watu wanaojiita Wayuda lakini sio. Na wanatupa macho kwa mtu wa Mungu kusudi kwenda déranger. Tuko na watu wengi wenye wanafanya vikao na vile vikao vinakuwa sinagogi. Na sinagogi ndio tunaita kijiji. Hivi kuko vijiji vya nani? Group. Kama ni wale, kama ni wasichana, wa mama, wa baba, kijiji. Mko mnanifuata? Hivi kanisa la Smurna walipata magumu na periode yao watu wenyewe walikuwa na wako pembeni yao waliwasumbua. Na watu waliteseka jinsi nimewaambia. Basi prenez un exemple, mtu anakukokota chini na uko viva depuis Butembo mpaka Msianani. Tena na uko hai wanakukokota chini. Wanakukata na msumeno na uko hai. Hivi imani ile nilijiuliza kama inaweza patikana sasa. Inaweza kuwa sasa. Hapa ningekuwa na msumeno na nakata mtu mmoja hapa, mngekubali tumkate? Sasa tunakata huo kwa sababu alisakuwa kwa upande wa Yesu. Na hivi kanisa la Smurna walipata magumu. Muone shauri waliwapatia sasa kwa verse 10. Waliwapa shauri na ile shauri nilifurahia. Yesu aliwaambia hivi: usiogope maneno yote ambayo yatafanya nini? Yatakupata. Usiogope maneno yote yatakayokupata mparcours ya maisha yako. Kwa sababu maisha ya mtu inakuwaka na taabu. Waswahili wanasema kunakuwa kupanda na kufanya nini? Na kuko mabonde. Hivi sijui kama mko mkupanda au mko mkushuka au mko mabonde. Hii periode tuko mkupanda, kushuka au mabonde. Tuko mperiode gani? Maisha ya mtu tuko mkupanda, kushuka na mabonde. Tuko mperiode gani? Tunapanda.
Bonde.
Tuko mabonde au kushuka au kupanda? Sababu kupanda ni réussite, kushuka ni kupunguka, mabonde ni kupita magumu.
Mabonde.
Kupita magumu. Hebu tuko tunatembea. Zaburi 23 inasema hata tukipita Katika bonde kama tusiogope, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Hivi kwa leo nilipenda kuwaambia kuwa Mungu yuko pamoja nasi, hakutakuwa jambo. Hakutakuwa jambo. Mungu yuko na tusiwe mchana na usiku. Usiogope mambo yatakayokupata msafari ya imani. Mungu iko anatuchunga na anatusurveiller. Neno linaloendelea linakuwa pale ku DC, inasema nanyi mutakuwa na mateso siku 10, lakini uwe mwaminifu mpaka. Si ile ni recommandation nyingine, uwe mwaminifu mpaka kufa. Nilikumbusha washakuru neno moja mwenyewe ninawapatia hapo. Safari ya wana wa Israeli, watu walianza safari na wako 600,000 wanaume, hawakuhesabu wamama na watoto. Walianza safari na wako watu 600,000, 600,000 kutoka Misri kwenda wapi? Kanaani. Meko wanaume 600,000 kulifikaka tu baadaye. Watu 600,000 kulifikaka tu wawili, Yoshua na nani? Na Kalebu. Wale ndio walifika. Si 600,000 waleo utafikaka au utabakiaka mjini? Ujiulize hili. Wale wanaume wawili wenyewe walifika, ukiuliza pourquoi walifika, walifunga roho mba problem zenye wengine wote waliona, lakini walitembea wakaenda fika na wakatrier watoto. Mwongozi leo hakutosha watoto mkanisa, alipenda wakuwe hapa. Même les petits enfants nabo waliingia, mais balitrier watoto wenye walizaliwa kunjia. Alisema tukamate watoto wenye walizaliwa kunjia, tusikamate wenye walitoka wapi? Misri. Ni walikamata wa kurudia chini na wale bavie badengi walifika. Kitu ya kushangaza, même le dirigeant n'est pas arrivé. Mwenyewe ongoza safari hakufika. Unajua ni nani? Ni nani? Musa alikufia kwa njia, alikufia kwa mlima ya Nebo na akazikwa Moabu. Hivi munjia sasa tuko tunatembea, uangalie kama uko mwaminifu mpaka Sawa.
Kufa.
Ukuwa mwaminifu mpaka kufa, kuko kitu utapata mkiangalia, na tuko tunaelekea mwisho. Nafurahi waimbaji Miriam na LD mliweza kusema ile neno. Mwenye atakuwa fidèle kufika kwa mwisho wa maisha yake atapewa taji ya nini? Ya uzima. Chapeau ya uzima ile haitapewa n'importe qui. Ni mwenye atashinda atapewa nini? Taji ya uzima. Basi mwangalie verset 11 na juu ya mwisho inasema, yeye aliye na nini asikie neno Roho analoambia, yeye atakayeshinda hataumizwa na kufa kwa ngapi? Hataumizwa na kufa kwa ngapi? Kufa kwa pili, mnajua kuko kufa ya kwanza ya kupeleka watu Kanzuza na Kitatumba na kule mjia ya Mshenene. Usikuwa na waza ile ndio kifo yenye inangojewa. Ile ni séparation ya mwili na roho. Mais kuko kifo ya pili. Sasa mtu kusumbuka milele na mnapenda ile kifo. Kama unapenda ile kifo, usiamini msafari ya tabu. Mais msafari ya tabu, kamata Yesu. Na ukikamata Yesu hautaumizwa na kufa. Na kufa kwa ngapi? Mungu awabariki.
Mnachapa makofi vizuri. Tunalipenda tujue ni nani sasa ameogopa kifo na amesema tangia leo mimi ninaamini Bwana Yesu na achana na dhambi kabisa, mimi safari ya kwenda mbinguni na nitakuwa mwaminifu. Yuko? Kama yuko afanye hivi, apongeze hivi. Asante. Hawako wengi. Basi tunatafuta kuwa na maombi. Amade bora tuombea neno hili ya kwamba Mungu atusaidie tuwe waaminifu. Kila mmoja anajijua, unajua uko natembea namna gani. Kama uko natembea vizuri, sema Mungu asante, unisaidie niwe mwaminifu. Na kama wewe utembee vizuri, ambia Bwana Yesu usipite, uniokoe na unijalie neema. Baada ya kuombea lile neno, tutaombea gouvernement ya Mama Judith, kwa kuwa mama wamepewa nafasi kubwa katika gouvernement ya Tshisekedi, ili utaambia Mungu hii gouvernement itakapotoka ituongoze sawasawa na mapenzi ya Mungu na amani iwe katika nchi ya Kongo. Na tunachoka na kuona watu wanakatwa, watu wanauawa, makichwa zikikatwa wanatia kichwa pale, miguu wanaitia pale. Hivi taambia Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, tumechoka na jambo hili, ili utusaidie. Na mara moja tutaombea shirika kwa njia ya representation mpaka aliye mtoto mdogo katika ekole Dimanche. Mungu atulinde katika shirika. Basi tunasimama sote kwa ajili ya maombi. Hili ni jambo kanisa linahitaji kwa ajili ya kuweza kuombea mambo kama na haya. Tuingie kimaombi.
Hiyo ndiyo maombi yetu asubuhi ya leo. Tuende na wewe mbele, utushike mkono, utupeleke mbele, kwa sababu wakati tumesikia maneno haya, wewe Mungu uko Jehova Rafa, uko Jehova Nisi, uko Jehova Jire. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu pamoja nasi, na ndio maana umetuletea neno ya asubuhi ya leo, kwa sababu unatuona wakati tumeishi, kila mtu kwa jina lake, unaona mahali anakuwa. Umetuelekeza tena na kutuonesha jinsi uko pamoja nasi malgre mateso. Kila mtu yuko na mateso yake kwa saa hii, kila mtu yuko na maulizo yake ambayo haina majibu. Kila mtu yuko na matatizo yake, anakosa akimbilie nani? Na tunakimbilia watu, watu hawapatie solution. Tumekimbilia wazazi, wazazi wameshindwa, marafiki wameshindwa, watuambie kitu gani? Na mateso imezidi kabisa ndani ya Kongo, mateso imezidi na tumekosa tukimbilie wapi? Kazi zimeshindikana, masomo tumeshindwa tulipe, tumekosa tuende wapi? Bwana, asubuhi ya leo ndio maana umetupatia tena neno la faraja. Unasema tusiogope kwa sababu uko pamoja nasi. Asante Yesu kwa sababu unatujua. Kwa kweli unasema wewe unatujua. Wewe ndio unajua kila mtu kwa jina lake. Unaona mateso ya kila mmoja. Akose mama mume wake amemwacha, ameteswa. Akose baba mke wake ameteswa, amemwacha, amemsumbua. Watoto wametusumbua, Kwa njia ile na kile, lakini yote umesema tusiogope, uko pamoja nasi. Baba, tunakushukuru kwa sababu hautuachake, unatembea pamoja nasi na unatuona. Ndani ya Psalm 121 unasema ulale na usinziake kwa ajili yetu. Ndio maana tena asubuhi ya leo unatufariji, kwa sababu unaona mioyo yetu imechoka. Kwa kweli kila mtu moyo yake inachoka kufuatana na hitaji mbalimbali, mateso mbalimbali. Nani tunaweza kukimbilia isipokuwa wewe? Na ndio maana asubuhi ya leo nasema tukutazame wewe, ndio mwanzo na mwisho, wewe ndio kimbilio yetu, wewe ndio mweza yote, wewe ndio faraja yetu, wewe ndio kimbilio yetu, wewe ndio unatupanguza machozi ambayo tunalia kila wakati. Wewe ambao unapanguza machozi ya wajane, wewe ambao unapanguza machozi ya maskini, wewe ambao unapanguza machozi ya wale ambao wanashindwa kazi, mara wanapanda mara wanashuka, unatupanguza machozi kila wakati. Wanafunzi unawapanguza machozi, mara wanaweza, mara wanashindwa, wanashindwa kulipa frais scolaire, frais académique. Wewe Mungu unasema uko pamoja nasi. Ndio maana tunakupenda tena asubuhi ya leo kutukumbusha mambo haya. Wakati tunaona mateso, yawezekana tunawaza umetusahau, yawezekana tunasema umetugeuzia mgongo. Angalia mateso ambayo tunaishi ndani ya mji wa Butembo, ndani ya Kongo, tunawaza kote umesahau Kongo, lakini umetuambia tusiogope. Haleluya. Ndio maana ninakupenda tena kwa sababu unatupatia tena faraja ya kweli asubuhi ya leo. Umetupatia tena nguvu, unasema tusiogope, uko pamoja nasi, uko pamoja na umama, uko pamoja na ujane, uko pamoja na watoto, uko pamoja na umama. Huyu baba ambaye anachoka, uko pamoja naye. Ndio maana ninasema asante kwa sababu wewe ndio solution ya mateso yote. Ndio maana tunaacha mateso yetu yote kwa mikono yako. Tunasema Bwana utupatie solution, kwa sababu ukatupatia solution tutakutukuza, tutakutumainia, na ukasema wote ambao wanakutumainia watapataka haya. Baba, tunasema asante kwa sababu hautatupatisha haya. Mahali pote tunapita sisi hatutapataka haya. Mahali pote tutapita, oh, hatutashindwaka. Tunasema hatutakuandikia, tutakuwa kichwa. Ndio maana tunasema asante kwa sababu uko nakamilisha neno hii. Hatutakuandikia, hatutashindwaka, hatutakufaka. Tunajua na mwisho tutaona utukufu yako. Ubarikiwe kwa sababu umeanza tengeneza yetu, wale ambao wanagonjwa, wale ambao wanateseka ndani ya mafua yetu, umeanza tengeneza mafua zao. Baba, tunasema asante. Ubarikiwe kwa sababu unafaa. Umeacha tengeneza kanisa yetu, tunasema ubarikiwe. Umeacha shimama, umeacha tutengeneza, umeacha kufariji. Oh Yesu, nasema asante kwa sababu umeshimama kwa upande wetu. Utukuzwe, ubarikiwe. Kongo yetu naitazama, ninajua unaiona, ninajua utafanya. Eh Bwana, ninajua utafanya. Wakati ya Debora ulifanya, ulishimama pamoja na Debora. Wababa walishindwa, wakachoka, Baraka alishindwa, lakini ukasimama na Debora na ukasema unasimama pamoja naye, ukamfunulia ushindi, na Baraka akasema kama nitaenda na wewe nitaenda, kama unakataa sitaenda. Kwa kweli Debora alisimama na alitembea pamoja na Baraka, wakapata ushindi. Wewe ambao unatumika, wewe ni jana, leo na milele. Wewe ambao ulitembea na Debora, tunatembea pamoja na wewe tukikuonesha Prime Minister ambaye anakuwa mama kwa siku ya leo ndani ya Kongo. Si ulitembea na Debora na ukushindwa kufanya kazi pamoja naye, ukatembea na Esther, ulitembea pamoja naye na wakapata ushindi ndani ya Israeli. Baba, tembea pamoja na Mama Rita, tembea pamoja naye. Wewe ndio unamjua, si Mkristo ni Mkristo, wewe ndio unamjua, lakini yenyewe najua umepermettre ya pale na wale ambao watu wengi na wakati mneema uchagulake na uulizake mtu, ulijua huyu mama anaweza. Ulijua mama anaweza, iko na makapasite ambayo umezitia ndani mwake, na umesema ndani ya Biblia kati ya Kitie kipe, unajua umemwekipe namna gani kusudi aweze. Baba, ninakusihi ujitukuze, ujitukuze, tukuza jina lako ndani ya mama, mfunulie mambo mengi ambayo inaweza kusudi Kongo yetu ipate kutoka ndani ya chini, ndani ya kifo ambayo tunaiona na macho. Kweli tumeona ni kifo. Oh, mama wanakufa, sisi tunakufa, Beni wanakufa, Ituri inakufa. Bwana unaweza. Na wanasema wamama ni wao wanaleta uzima. Acha uzima itoke kwa mapema, na wewe Mungu utatukuza jina lako. Tutakutukuza, tutakuinua, hatutashitama sisi wamama, lakini tutakuona wewe Mungu ndani yetu, na tutatukuza jina lako na tutakuinua, na wamama na wababa watakutukuza kwa sababu wao unaitilize watu ambao wanakuwa faible kusudi wenye nguvu wasijisifu. Kweli ninajua utafanya, na wamama wote watakutukuza. Mulinde, umuchunge, mwepushe na mabaya yote umama. Najua shetani anaweza mtate kwa njia mengi, lakini wewe Mungu simame pamoja naye na mzingira na damu ya Yesu Kristo. Moto ikue kuta yake. Shetani asimguse, wasimuingize ndani ya uzinifu, wasimuingize ndani ya njia mbalimbali ya dhambi. Umulinde Bwana, umupiganie na umutumie kama instrument yako. Ubarikiwe kwa sababu utafaa. Kongo yetu unaitazama, communauté yetu, ubarikiwe kwa sababu communauté unaijua na uko na plan merveilleux kwa maisha ya communauté yetu. Acha neema yako na utukufu yako ionekane ndani yake, tangia wakubwa mpaka chini, na sisi wote wa CEBCE, mahali pote tunapita watu wanajua tuko wapeka. Hakika Bwana, ninataka ujitukuze, ondosha haya, ondosha aibu ambayo shetani anavalisha kimpeka kila wakati. Baba, ondoshe hii haya, lakini utukufu yako ionekana. Wakati watatuona watajua kweli Mungu uko ndani ya CEBCE. Tukuza jina lako, bariki uongozi wetu, wafunulie mambo mengi, wafunulie yote ambayo inafaa kwa ajili ya kujenga communauté yetu, na jina lako litatukuzwa. Watoto wa communauté hao unawatazama, jeunesse ya CEBCE unaijua Bwana, uko na plan merveilleux kwa kanisa na jeunesse hii. Bwana, tunaitia kwa mikono yako, usikubali jeunesse ifanane kama jeunesse ya dunia. Watengeneze, wataye, watengeneze, wakutumikie, na hii yote itakuwa furaha yetu sisi wazazi. Naombea wajene wote wa kanisa hii, walio waimbaji wote ambao wanatumika kazi mbalimbali. Jeunesse ninaiombea, ninataka wokovu uijaze ndani ya jeunesse. Acha jeunesse hii kutukuze, acha jeunesse hii kutumikie kwa haki, kwa woga, wasitumainie dhambi, wasiende ndani ya dhambi, lakini wakutumainie, wakutegemee. Na ninajua wakati watakutegemea, ni ndani yao mnakuwa baraka zao. Wasika wadada wataolewa, ni ndani yako. Wadada wakaka wataoa, watasoma masomo, ni ndani yako. Watakuwa waevangeliste, watakuwa waimbaji wakubwa, ni ndani yako, kwa sababu wewe ukibariki unabariki. Asante kwa baraka zote ambazo utazimwaga ndani ya jeunesse, ndani ya kanisa hii. Ubarikiwe kwa wamama, ubarikiwe kwa wababa wote ambao wanatuona. Acha tureflekte utukufu yako Baba. Wachungaji wetu tunawatazama, wazee wa diakre tunawaleta kwa mikono yako, ujitukuze mwenyewe, jina lako tu litukuzwe, yaliyo ya mwili yote yazimike. Sisi wote.